Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nina nini nilijua. Nilijua tu kwamba mwisho wa siku utakuja kulivua nguo.
Na shida na wewe kule.
Kuna nini?
Twende.
Yule ni mtu mzima, ni mkubwa, anajua wapi anakwenda, sio mtoto mdogo.
Hebu niambie ukweli Diana.
Nisha, naomba nipumzike kidogo, yani hapa nilipo nimechoka mwili na roho.
Dokta, Tony kaikataa mimba ya Diana.
Kansa.
Ana kansa tena iko katika stage mbaya.
Naona mama unaendelea vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ndo siku ambayo unaweza ukaenda nyumbani. Mama, naomba uzingatie mambo yote tuliongea.
Sawa sawa.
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 Nashukuru.
Hata mimi nashukuru.
Aya, asante.
Aya, asante.
Mama, nakutakia afya njema.
Asante.
Asante.
Haya. Haya mwenzangu, unaona? Yo, ujiandae andae.
Haya, asante.
Ndio mama, vipi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Nashukuru sana kwa msaada wako mwanangu, yani umeokoa maisha yangu. Yaani nazingatia daktari alivyoniambia vile. Nafanya mazoezi. Yaani mpaka sasa hivi nashukuru sana. Na Mwenyezi Mungu akujalie moyo huo huo mwanangu.
Amina mama, amina.
Hey, na ningewajua wazazi wako, yani ningeenda kutoa shukurani kwa kuzaa mtoto mzuri kama wewe ambaye una upendo, yani una moyo wa kusaidia watu.
Asante mama.
Lakini hivi wazazi wako wanaishi wapi? Hapa da?
Hapana mama, wazazi wangu mimi wote wapo Arusha.
Ndio. Arusha ni mbali. Na huko ofisini hawajambo?
Huko ofisini wote wazima.
Kazi zinaenda vizuri.
Kazi zinaenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa. Hivi baba, ulipofika kazini pale ulimkuta Chifu Zumo?
Chifu Zumo sikumkuta. Nilimkuta Abduli pale.
Yaani yule baba alikuwa na roho nzuri.
Samahani mama, kuna simu ya muhimu sana inaingia. Sehemu natakiwa niwepo sasa hivi mama.
Sawa sawa.
Haya mama.
Haya.
Haya, nitakuja kutembelea siku nyingine.
Karibu.
Haya.
Haina haja ya wewe kuwa na wasiwasi.
Sorry kumshangaa.
Usijali Sandra. Karibu.
Asante sana.
Yeah.
Kapata nini? Ina maana zile tofauti zetu ndio umezileta kwa mwanasheria?
Huyu nimemuita mimi na wewe nimekuita.
Mr. Mshanga.
Naam.
Kafata nini hapa? Au kuna nini hapa kinachoendelea?
Huyu dada ni muhimu sana kwa upande wa ili jambo tunalofuatilia.
Ni muhimu kivipi huyu?
Ana umuhimu mkubwa sana. Kwa sababu ana sehemu kubwa ya ushahidi tunaotafuta. Na ndio maana nikakwambia ni muhimu kwetu na ni muhimu sana kwako. Kwa hiyo ni vizuri ukamtambua.
Mr. Mshanga, Mr. Mshanga. Umekuja tena kumuingiza huyu binti kwenye masuala ya mzee?
No.
Ile swala si la mimi na wewe.
Ni kweli ni la mimi na wewe, na mimi nimejitolea kukusaidia Kwa sababu kwanza ni swala gumu, linahitaji uhodari, linahitaji mbinu nyingi. Sasa hili swala hatulifanyi mimi na wewe, ni swala ambalo linahitaji kupita huku na kule, kupata watu wanaoweza kutusaidia.
Atatusaidia nini huyu?
Huyu dada kwanza kwa taaluma ni daktari, umenielewa? Na ndiye aliyemfanyia marehemu postmortem. Na wakati akiwa kwenye shughuli yake ya postmortem aligundua kuna nyaraka ziko kwenye nguo za marehemu. Kwa hiyo alizichukua na akazihifadhi vizuri. Lakini baadaye alipogundua kwamba mimi ninahusika kwenye hili tukio, yani ni mtu wa karibu na marehemu, kwa kuona tu zile pilikara zangu, mara nimekwenda kufuatilia hospitali, nimekwenda kufuatilia polisi, akaamua kuniita siku moja. Nikaenda ofisini kwake, akanionyesha zile nyaraka, nikakaa nikazisoma, na hakika nyaraka alizonazo huyu dada ni nusu ya kile tunachokitafuta. Ni muhimu sana. Kwa hiyo nataka umtambue ili tushirikiane, kwa sababu katika hili kama kuna mtu wa kushirikiana naye ni huyu.
Huyu?
Yes.
I can't believe.
Believe it.
Haiwezekani.
Unajua kwa nini? Muamini. Muamini sasa hivi, lakini baadaye utakuja kujua ukweli. Muamini tu.
Naomba mimi nikuamini wewe. Siwezi kumwamini yeye.
Okay. Sawa tu. Kwa sababu mimi kilicho kwake nakichukua, nafanya kwa faida yako. Ni mtu muhimu pia kwako. Lakini kama hutaki kumtambua, basi acha mimi nimtambue kwa faida yako.
Sawa.
Okay.
Yaani umenikuta ndo najiandaa.
Ah, unajiandaa kufanya nini mama?
Si unajua tena mazoezi mwanangu.
Ah, ndo mida hii kumbe. Okay. Sawa sawa. Ila mama, nilitaka nikuulize kitu. Mara ya mwisho tulivyozungumza ulimtaja Chief Zumo. Chief Zumo ni nani kwani kwako?
Ha, Chifu Zumo mimi nimezaa naye.
Umezaa naye?
Tena nimezaa naye mtoto mmoja wa kiume.
Ndo bosi ni ndo Carlos?
Sio Karosi. Nimezaa naye ambaye anaitwa Abduli. Nyie mnamuita Abduli, lakini mimi mtoto nilivyomzaa anaitwa Ethan.
Ethan.
Lakini ofisini nyie mnamjua kwa jina la Abduli.
Sawa mama, ndo hicho tu.
Sasa baba, naona huu muda wangu wa kwenda mazoezini.
Ah, wala usiwe na tabu.
Mimi nikuache tu hapa.
Haya mama.
Haya.
Asante.
Sasa mbona umepooza, yani kama vile umeboleka?
Hivi Diana, kila siku nikupigia tu kelele, si ndio?
Sio kama nikupigie kelele, sikiza nikwambie. Hapa tumekuja kwa ajili ya kufurahi kama hivi. Siku moja moja unatoka mdogo wangu.
Maliza kunywa tuondoke.
Tuondoke tuna mbona nitoa hapa leo wewe.
Napata tabu kweli yani.
Ah?
Napata tabu kweli.
Nyanyuka kwanza tucheze. Nyanyuka bwana basi. Sivyo? Ah, tucheze basi. Cheza basi, naona ni boa. Sivyo, kumbe unajua kucheza. Kumbe kucheza unajua, afu unajifanyisha macho. Unashinda mpaka mimi mwenyewe nilikuleta.
Na upenda tu nyimbo basi.
Umeona lazima ucheze mdogo wangu. Mpaka chini twende. Sasa sivyo, kumbe unayaweza afu unajidadisi.
Mimi nakwambia njoo huko jipoweza nini? Huku unakunywa kidogo. Unajua nini? Nikimaliza hii naagiza nyingine na nyingine mpaka
Utanibua tunamalizia umenumba nicheze muziki, nimeamua kusikiza muziki baadaye.
Sasa muziki tunaenda na pombe na wewe.
Kunywa ukimaliza tunaondoka.
Sawa bosi, nimekusikia. Sawa mama, nishinde hata mimi.
Yaani hili swala la Diana limeshakuwa kama mzigo kwako.
Hebu nisikilize basi.
Ni sumu.
Tumeshamaliza ndani.
Eh?
Tumeshamaliza ndani.
Mimi bado sijaridhika.
Ina maana wewe unamuona Diana ni mtoto mdogo? Eh?
Au kukosa ndugu yako.
Anachokifanya anajua na anafahamu kabisa alipo. Sasa wewe unanisumbua mimi niende polisi, niende nikatoe ripoti. Nikatoe ripoti kwani amekufa?
Carlos. Hivi wewe binadamu kweli?
Sasa mimi ni mnyama?
Sasa mbona hata moyo wa huruma, hata kufikiria kwamba yule ni bado ni msichana, yule angekuwa mtoto wa kiume hapo sawa.
Nisikilize nikwambie.
Alafu na ile hali yake alionayo. Carlos, nakuomba lakini yule ni ndugu yangu. Kama huna uchungu mimi nina uchungu.
Sheila, nisikilize mimi, sawa? Mtoto wako unapenda kupaniki vitu ambavyo yani havina maana yoyote. Narudia tena, Diana ni mtu mzima. Ana akili zake timamu na anajua alipo. Umeelewa? Wewe umeshampigia simu baba?
Carlos.
Umempigia simu baba? Hayupo nyumbani.
Sikatai yule ni mtu mzima. Lakini ile hali yake aliondoka nayo hapo si unaijua?
Hayuko nyumbani.
Siku ya tatu leo.
Kwa hiyo unatakaje?
Au ile mimba ni ya kwako?
Naomba tuheshimiane. Unanivunjia heshima sasa. Kwa wangu unanivunjia heshima sasa, si ndio? Unamaanisha mimi natembea na Diana?
Lakini mbona unakuwa mzito kwenye hili swala?
Unanilazimisha sasa?
Kwa hiyo huwezi kunisaidia chochote.
Umenikosea kwanza.
Huwezi kunisaidia chochote, niambie.
Nimekwambia niache nipumzike, nitafakari.
Nenda, kapumzika, nenda.
Yeah, Sheila. Cha kwanza nimefurahi umekuja hapa. Lakini kabla sijazungumza chochote, naomba nikuombe msamaha kwa yote yaliyotokea. Ila Sheila, roho inaniuma sana kutokumuona mwanangu. Please, naomba nimuone mwanangu.
Abduli, ukumbuke kwamba mimi nimetoka kule nyumbani kwangu kuja hapa, sikuja kwa ugomvi. Nimekuja kusikiliza unasemaje, kwa heshima tu kama mshemeji yangu. Ila naomba utambue kitu kimoja. Leo hii umejua thamani ya mtoto. Leo hii unajua thamani ya mama kubeba ujauzito na kujifungua. Hujui uchungu uliokuwa nao mimi.
Miaka yote ulioniacha mimi huko nyuma kujua nimepata matatizo gani, shida gani, nimemzaje huyo mtoto na nimepata mambo mangapi nimepitia. Kiustaarabu kabisa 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 kutoka kwa Mungu kabisa. Kiroho safi. Naomba Abduli, msahau mtoto. Ni kama vile unavyompelekea mtu zawadi ya pipi au jojo anatafuna, utamu unaisha, anaitema, hajui ameitemea wapi. Ndo fanya kama hivyo, usahau kama ulinibebesha mimba, usahau kama ulikuwa na mahusiano na mimi, pia usahau kama una mtoto. Mimi tayari nimeshaolewa. Kama mtoto atamlea, atamlea mume wangu. Kwa masuala ya mtoto na kuomba wachana. Nimekuja kiustaarabu kabisa Abdul, sitaki ugomvi wala nini na. Kilo safi kabisa.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kikubwa zaidi naomba nikwambie hivi, yule mtoto ni damu yangu. Wewe unajua, Mungu anajua, majini wanajua, mashetani wote wanajua. Ile ni damu yangu mimi, sio damu ya mtu mwingine. Sasa ukiniambia kwamba mtoto wangu mimi utamkabidhi mtu amlee, pale ndo ambapo roho inazidi kuniuma. Sijakwambia nataka mtoto nimchukue, lakini nimekwambia nimemisi mtoto, nataka kumuona. Kwa nini unanifanyia hivyo Sheila?
Abduli, kiufupi, kwa sababu sina maneno mengi ya kuongea na wewe. Kiufupi, kuna mababa wengi ambao wanabebesha wanawake mimba, end of the day wanasahau kama walibebesha wanawake mimba na wanamkana mtoto. Kwa hiyo hata muda wa kuangalia yule mtoto kama amemfanana yeye au yukoje hana. Kwa hiyo nakuomba hizo tabia za wale watu wa mtaani ziweke kwako. Kwamba usahau kama una mtoto, usahau kabisa katika maisha yako kama kuna damu yako hapa iliyotoka kwangu. Sina mengi ya kuongea. Nakutakia kila la heri.
Nisikilize kitu nikwambie. Sikiliza kwanza. Ukisema kwamba nimsahau mtoto utakuwa unakosea.
Naomba uniache.
Kwa hiyo ninachokuomba, nenda kakae ufikirie, ujue kwamba mimi namtaka mtoto wangu. I want to see her. Okay?
Leave me alone.
I want to see my daughter. Do you understand?
Emu.
Ah, nipo tu mwanangu. Pumzika pumzika.
Mahesabu yako hayaishi. Kumbe mikoba mama utakuwa.
Ah, si unajua?
Na ndio maana unalalamika kila siku hayo macho.
Ah, mambo bila vitabu hayaendi.
Ya Mungu. Maana nimekaa huko ndani. Joto ndio maana sipendagi kushinda hapa. Hali ya hewa imebadilika sasa hivi, joto kali sana.
Sana.
Feni ndio kwanza linaleta joto. Kiwasha AC ndio kwanza itahangaika tu, mwisho wa siku unakuta inamalizika gesi tu.
Ndio maana mimi nimeamua kuja kukaa hapa nipate hewa mwenyewe. Ah.
Hawajafanya usafi.
Wamefanya usafi. Najua tena hii miti inavyodondosha majani.
Ah, mama amefanya usafi wao.
Amefanya.
Haya. Sasa nimeongea na Abduli. Amenipigia simu ananiambia bwana, mwambie mama wiki hii umlete aje ashinde huku kidogo naye hapa zoezi nyumbani, siku nyingine tu tunapokezana pokezana. Nikamwambia basi nitamwambia, kwa sababu alisema alikupigia simu imeita sana. Na sijui kwa umeweka kwenye chaji, sijui vipi.
Sasa ile mimi mwenyewe niko huku, simu iko ndani. Mimi hata sitaki kwenda sasa hivi huko.
No, kwa hiyo kwa nini usiende? Jiandae hata kesho kesho kutwa nikupeleke utakapokuwa ukielekea.
Hapana, tutaenda tu siku nyingine yoyote.
Kwa nini mama?
Sitaki, tunapumzika pumzika hapa hapa nyumbani mwenyewe.
Au kwa sababu unajua kule jamaa bachelor utaenda kuteseka. Maka kanisisitiza, sasa inabidi labda uongee naye mwenyewe umwambie kama hutaenda. Kwa sababu mimi nimemwambia yupo, nitaongea naye. Sasa nampigia simu mama, simu yake naona inaita tu, inaita tu. So basi mwambie bana wiki hii bana aje nyumbani naye hapa zoe zoe. Nikamwambia nitamwambia. Sasa naye nakwambia unasema tutaenda siku nyingine.
Tutaenda tu siku nyingine.
Mwanangu akumisi anataka kae na mama yake afurahi. Kae furahi nini
Tutaenda siku ikifika, tutaenda nyingine yoyote, lakini sio kwa sasa hivi.
Kwa hiyo utaongea naye mwenyewe utamwambia. Basi sawa, mimi nimefikisha ujumbe tu, maana aliniambia hivyo. Na akinipigia nitamwambia tu kwamba bwana akasema yupo. Inabidi sasa nimdanganye kwamba bwana hajisikii vizuri kwa sababu hapa kuna wenzie kidogo. Hata nikimwacha anakuwa kidogo kuna watu wa kumwangalia.
Sawa, hivyo hivyo.
Basi mimi nitaongea naye na shida.
Vipi?
Safi.
Tony, kuna kitu hapa nataka nikuoneshe.
Kitu gani hicho?
Tazama. Shika moja angalia. Unamwona Diana?
Namuona.
Leo sasa unamuona, unachukulia ni jambo rahisi rahisi sana eh?
Naomba nisikilize sana. Nilishawahi kumkuta Diana kwenye tukio kama hili, lakini kwa sababu nampenda Diana, nipo tayari niweze kumbadilisha katika mwenendo alionao, aweze kubadilika. Ndo maana ya kumpenda mtu Sandra, unavyompenda mtu upo tayari kusacrifice vitu kwa ajili ya huyo mtu. Mimi nipo tayari kusacrifice kwa ajili ya kumbadilisha Diana mwenendo wake abadilike.
Tony, nimechoka na wewe. Tony, nimechoka na wewe. Kila siku tunamwongelea Diana, mtu gani wewe ambaye huwezi kubadilika? Eh? Kila siku Diana, matukio kibao mimi nakwambia Diana sio msichana, lakini bora mng'ang'ania na nini hasa mwanamke? Eh?
Ndo nampenda. Sasa kuniletea vielezo hivi ndio vitanisaidia nini mimi? Nishaona vyote hivi.
Vipi mama, maendeleo?
Mimi naendelea vizuri.
Hivi mbona naona mama kama amepunguza mapenzi na mimi kidogo? Kuna tatizo?
Usinifuatilie maisha yangu.
Sitaacha kufuatilia kwa sababu nakupenda.
Afu uko bize kweli? Kunywa pombe wiki nzima nafuliza pombe, ujionee huruma.
Basi kama nyinyi mmeshindwa, mniachie mimi.
Vile vidongo vilikuwa pale juu ya kabati viko wapi?
Vile nimeshakunywa.
Umekunywa?
Yaani hali yako bado inazidi kuwa mbaya. Mama, nakuomba ujitahidi mama yangu.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.